Ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni, lakini nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za mtume wetu kipenzi, baraka yetu, shifa yetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad. Na ikumbukwe ya kwamba tupo asubuhi ya mwezi mtukufu wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu ambayo ndani yake tunahusiwa kutenda kheri sana na kuacha shari. Wanawachuoni wamejaribu kutafsiri neno Rajab, wakasema huwa ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin. Ukisema Rajab basi ni sentensi ambayo ina herufi tatu tu. Kuna herufi ya ra, kuna jim, kuna ba. Wakasema ra ya mwanzo maana yake hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahri Rajab ila ibadihi salihin, Allahumma ij'alna minhum ya Rab. Hii ra ya mwanzo ni rehma za Mwenyezi Mungu ambazo zinamiminika kwa wingi kwa waja wake wema katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Na waja wenyewe bila shaka na mimi na wewe ndio tunamuomba Mungu atujalie katika wale wanaotelemkiwa na rehma za Rajab, na mimi na wewe tuwe ndani yake. Maisha yetu hayawezi kusurvive bila ya rehma. Ndoa yako haiwezi ikadumu kama itakosa rahma. Kazi zako kama sio jicho la rehema la Mwenyezi Mungu, basi walillahi alhamdu zitaharibika sana. Kila kitu kinahitajia rehema, na ndio maana rahma ni jina lake, Ar-Rahman Ar-Rahim, na anayeshika sifa yake Allah anampenda. Anasema Mtume, Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, watu wenye rehema, wenye huruma na mapenzi na wenzi wao, na Mwenyezi Mungu naye atawahurumia. Yarhamukum man fil ardh, irhamukum man fil ardh, yarhamukum man fis samaa. Wahurumieni watu wa nchi, wahurumieni viongozi, wahurumieni wafuasi, Mwenyezi Mungu naye atakuhurumieni. Ukitaka jua lisikuwakie mfukoni, rehemu watu. Ishi kwa insaf na uadilifu na ihsan na jirani na mama na baba na ndugu. Hizo rehema za Mwenyezi Mungu utazipenda, utazipata. Usiwahurumie, usiwanyanyase wadogo, bali wahurumie. Mtume asema laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwakkir kabirana wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar walakin falaisa minna, si katika sisi asiwatizama kwa jicho la rehema watu wadogo, watoto wadogo waliokuwa chini yake kimadaraka. So yeye yuko juu, anafanya anachokitaka, anamzuia mwenzie kupiga hatua, akamwambia wewe huwezi kusonga mbele mpaka mwaka unaisha, utaburuza hapa hapa. Viongozi hao, kwa sababu yuko chini yake, anaweza akafanya lolote lile. Wahurumieni wadogo, yule mkubwa akbar min kulli shay atakuhurumieni. Rahma. Sasa hizi rehma zipo siku zote, lakini zina mawasim, zina msimu wake. Mwezi wa Rajab ni katika mwezi unaomiminisha maziwa ya rehma. Kwa hiyo ukisema ra hiya rahmatullah, ni rehma za Mwenyezi Mungu, na hizi tunaziomba sana. Hata uko akhera huko pepo yenyewe ni rehma. Dhidduhu an-naqma, kinyume cha rehma ni maangamivu. Maangamivu.
Halafu baada ya ra ya mwanzo herufi ya pili inayofuata ni jim. Wanasema wanachuoni jim ya pili huwa jurmul insan, ni zile dhambi anazozitenda binadamu. Kullu bani adama khata, kila binadamu sifa yake ni kukosa. Hakuna mtu ambaye eti asikose. Wallahi tunakosa sana. Alijakosa leo jicho lako, moyo wako ulikosa, akili yako ilikosa, macho yako yalikosa, lakini kukosa lazima. Allah anasema alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Yeye ameumba uhai na umauti, akupeni majaribio, nani miongoni mwenu atakuwa na matendo mazuri. Alafu mwishoni akamalizia na maneno yanasema hivi, wa huwa alazizul ghafur, ana nguvu alafu msamehevu. Mwingine atakwambia hicho ni kibwagizo tu cha aya. Ni kweli ni kibwagizo, lakini hivi vibwagizo haviingii hovyo hovyo. Ingeweza ikaingia wa huwa samiul basir, lakini si sehemu yake. Qur'ani ina kodi zake, ina taaluma nyingi. Qur'ani ina fani, ina fasaha sana, ina balagha kubwa sana, na unaweza ukayaona maneno au aya imeshuka katika mtiririko unafikiri kama si sehemu yake vile, lakini wanawachuoni wa tafsiri wasema hapo ndo pake. Yani Mwenyezi Mungu haongei vitu kwa bahati mbaya eti Ina haja gani kuingia wa huwa al-azizul ghafur huko nyuma? Kwa sababu kataja al-maut wal haya. Kwa hiyo ile al-aziz kama ilivyokuwa ya mwanzo mwenye nguvu, kofia yake inakuja kuvaa hapa katika al-maut, na ile al-ghafur kwa sababu ndio ya mwisho, na huku inakuja kuvaa kilima cha mwisho kinasemaje? Al-haya. Kwa hiyo al-aziz al-maut. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kufa mtu hivi hivi, lazima ipo anayemzidi nguvu, anayemteza nguvu, ndio maana anakufa. Na kama kungekuwa malakul mauti anaonekana mubashara, basi watu wengi na nchi nyingi zingemfuata sana malakul mauti, wakimwambia unajua, kesho kutwa huyu atakuwa rais wa nchi fulani, atakuwa imamu, atamaliza masomo, atakuwa kadha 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 kadha. Kwa hiyo shika kidogo kidogo chochote, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu, huyu bwana alipofika tu kakimbia, sijamuona. Lakini hilo halipo. Falme anakufa, sultani anakufa, king anakufa, tajiri anakufa, maskini anakufa, imamu anakufa, maamuma anakufa, mdogo anakufa, mkubwa anakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya Al-Aziz, yuko anayewazidi watu wote nguvu. Lakini mwisho akamalizia kilma Al-Ghafur, msamehevu. Kwa nini? So nyuma kuna al-haya, uhai, kwamba yoyote wallahi atakayedondokea katika uhai lazima atafanya makosa. Mimi na makosa yangu ya kibinadamu, na wewe unayo, na kila mmoja anajua mwenyewe makosa yake. Unafanya makosa unasema ah, la haula wala quwwata. Ukikutana na watu wema, niombeeni dua jamani, kwa sababu unayajua. Na mara nyingine unajizuia, lakini unajikuta unachupa. Sasa Mwenyezi Mungu mapema alivyoleta uhai akaweka tena. Sasa nitakwambia kitu utashangaa. Yauma khalaqa samawati wal ardh khalaqa baba tauba qibala sham masirata ardhihi 70 au 40 ama. Siku inaumbwa mbingu na ardhi, hata mimi na wewe hatujaumbwa bado. Akaumba mapema mlango wa toba, mlango wa kutubia. Alafu mlango uko umeelekea Syria, upana wake miaka 70, la yughlaq, haufungwi hata tatlua shamsu minhu, mpaka jua ligeuke. Baada ya kuchomozea mashariki likichomozea magharibi, ujue toba huna, una toba. Kwa sababu gani uliumbwa mlango huu? Kwa sababu sisi tutakuja kukosea. Sawa jamani, eh? Naam. Kwa hiyo kila mmoja lazima akosee, na Mwenyezi Mungu katika hadithi Kudus kututia mori anasema, enyi wanadamu, Mngekuwa mnafanya mema siku zote hata mnikosei, basi nyinyi si waja wazuri, ningekuweni nyote. Alafu nikawaleta waja wema wanafanya makosa kidogo, then wanatubia kwangu. Kwa hiyo pia kutubia ni jambo kubwa, Allah analipenda, lakini hii kututia mori. Anasema sehemu nyingine, ya ibna Adam, ewe binadamu, lau aataitani, kama utanijia mimi siku ya kiyama wewe na madhambi, kila dhambi umeifanya, hata Ibilisi hajafanya. Sikiliza wewe uliozini juzi jana, wewe uliofanya kamari, na kuambia usikate tamaa na rehema zake Allah, usikate tamaa. Yaani kuna watu wasema mimi naona hata nsisali tena, mwaka 10 huu sina ndoa, mara naziniwa mara nazini. Usikate tamaa kabisa. Mtume asema inna Allaha yaqbal taubata abidin ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya sampuli yoyote midamu ile roho yako haijafika hapa, ukiomba tu anakupokea. Sasa anasema siku ya kiyama ukinijia kila dhambi umefanya, kisha ukaniomba msamaha kabla hujafa, la ghafartu laka wala ubali. Ili neno la mwisho naomba upigie mstari, la ghafartu laka wala ubali. Hii hadith qudsi, ahadithi qudsi ni maneno matukufu ya Rabbul Izza. Basi kwa madhambi hayo, mchafu wewe, muovu wewe, na kusamee. Alafu akaongezea wala ubali, hata sijali kama ushani asi. Chukulia mfano wa kibinadamu, yuko mtu unamdai milioni 10 mpaka biashara zako kaziferisha, sasa kakuangusha, kisha unasema basi midamu umeniomba msamaha huwezi kulipa, shakusamehe. Alafu useme neno la pili, hata sijali kama ulichukua we, asijali, mtaa mzima kaniangusha, nishamsamehe. Lazima anajali ndani ya moyo. Lakini Mwenyezi Mungu wallahi anakwambia laqad fatahta safhatan jadidatan ma'i, wewe ushafungua ukurasa mpya na mimi, hata sijali wala sitokuuliza. Huoni Mwenyezi Mungu ni Al-Karim kweli kweli, Al-Karim kweli kweli. Lakini kuna watu ni wakali, la ilaha illallah. Kuna watu ni wakali, mkononi mwao wana pepo na moto, ana uwezo muda huo huo kukutia motoni dakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahipo kumtusi, kumkemea, kumkejeli mtu kwa dini aliyokuwa nayo hata siku moja, na kuwatia watu motoni mwoga, hawatii watu motoni. Na mtu mmoja akuja kumuuliza Mtume, au Mtume anasema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, ulimwengu mzima wote wanaenda peponi, labda atakayekataa mwenyewe. Wakauliza, waman ya aba ya Rasulullah, hem tuambie atakayekataa. Akasemaje? Faman ata'ani dakhala aljannata waman asani. Mukabala wa maneno haya, waman asani, atakayenitii mimi peponi, waman asani, atakayeniasi. Unajua mukabala yake ni nini? Aseme dakhala an-nar, ataenda motoni. Lakini Mtume hajasema, asema waman asani fakad aba. Angalia bulughu na balgha na fasaha ya Mtume. Atakayekataa kunitii atakuwa amekataa kwenda peponi, ataenda motoni. Atakuwa amekataa kwenda peponi, ataki kusema amekwenda motoni. Walinganizi wa siku hizi pelekana motoni asubuhi na jioni. Mambo haya, kwanza Mungu hana mpango wa kututia sisi motoni. Malaika walitutizama siku moja, sema Mungu choma wote, amwambia ya raiti mngewaumba nyinyi msingesema maneno haya. Na Mwenyezi Mungu hapendi. Angalia, anamwambia Musa, idhaba, nenda na kakako Haruna, mkifika kwa Firauni, yeye ule ufalme wangu kachukua asa, katakabbar, raia aliowaumba kaua. Yani katika watu walioua dunia nzima, ama Firauni kaua sana, tena anaua watoto wadogo wasiokuwa na hatia na makosa. Na Mwenyezi Mungu anasema kuua ni nyumba yangu, kuua hakuna mwenye ruhusa ya kuua ila mimi. Na tunawashangaa wanaoshabihisha Uislamu na mauaji. Nasema nani? Kuua jarima yake ni nzito. Uislamu unasema anayeua mtu mmoja kana kwamba ameua dunia nzima. Kwa hiyo anayeua, hiyo ni nyumba yangu.
Na anayeua anaivunja nyumba yangu, ananiingilia, sitaki aniingilie, sitaki aniingilie. Sasa huyu Firauni kaingilia sana, kaua sana sana sana. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nenda na kakako, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Pamoja na uuaji wake sijakutuma ukamkejeli, alafu umheshimu, alafu mpe maneno ya saizi yake, maneno ya heshima. Usimtukane, hakuna mawaidha ya hivyo. Usimtuhumu, usimpanie, usimpanie, usifanye vitu kama hivyo kabisa. Kampe maneno ya heshima, alafu tambua na ufirauni wake ni kiongozi wa nchi, watu wanamtegemea. Nabii Musa alienda vile vile alivyoambiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamjua Musa na hasira zake, na akasema pamoja na maneno mazuri, lakini bwana mkubwa hajaelewa, akamtengenezea fitna. Ambia jiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, huna lolote wewe, utafuta madaraka, umetujia ututoe katika nchi yetu kwa uchawi uliokuwa nao Musa. Ndani kuna wagonjwa, kuna wazee, hutaki watu wakiishi salama salimini Musa. Lakini alifanya dawa iliyokuwa na busara na hekima kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema nitakusamehe wala sijali, na Mtume anasema Mungu yupo kwenye malindo, analinda tuba zetu. Asema inna Allaha yabisutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar wa yabisutu yadahu binnahar liyatuba musii'ul layl. Mwenyezi Mungu amenyosha mikono yake usiku akisubiri kwa hamu aliofanya mabalaa na madhambi mchana amsamehe. Wewe umelala, Mungu anaangalia katubia wapi, wewe unalala hutubii. Lakini pia mchana kutwa mpaka sasa hivi amenyosha mikono yake anasubiri kwa hamu aloenda night club na akafanya uchafu wa zinaa, angalau atubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu apate kumsamehe. Mmoja akasema ana mushribun, ana mukhtiun, ana muzniyun. Sasa mimi je? Mimi mzinzi, kifagio cha mtaa kama mimi hakuna. Hao wanawake wote mimi ndo daktari wao. Mmoja anajisifu hivyo, ana mukhtiun, mimi nafanya madhambi narudia rudia rudia rudia, lakini mimi pia nimebobea katika maasi. Mudhnibun, mukhtibun, mushribun, asema mlevi, sawa eh? Mtenda dhambi, mzinzi. Alivyosema hayo matatu, Mungu naye anasemaje? Ana kafirun, ana satirun, ana mughfirun. Mimi nitakutosha, mimi nitakustiri, mimi nitakusamehe. Thalathatu bi thalatha. Haya, tushindane, sifa tatu za kiumbe na sifa tatu za muumba. Anaweza akanishinda mimi huyu? Bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa juu. Kwa hiyo kama wewe tabia yako zina sana, Mungu asema ana satirun, nitakusitiri. Wewe sifa yako umefanya hivi, mimi nitakushinda kwa kukustiri. Ana mukhtiun, mimi nimekosa narudia rudia. Mwenyezi Mungu asema ana mughfirun, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, mimi msamehevu. Bila shaka Mungu atashinda katika rehema zake. Kwa hiyo katika jimu ya pili ya mwezi wa Rajab ni jurmul insan, na la mwisho ni birrullah, wema wa Mwenyezi Mungu, baina rahmatillahi wa birri. Kwa hiyo mwanzo rehema za Mwenyezi Mungu, katikati madhambi yetu, mwisho wema wa Mwenyezi Mungu, kwamba dhambi zetu zimewekwa mtukati. Yaani kipindi hiki dhambi hazipewi nafasi, zinachomwa moto, zinafukuzwa, zinaunguzwa, wallahi zinachafuliwa na rehema zake Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo maashira sada, ni kipindi muhimu cha mwezi wa Ramadhani. Fala tudhlamu anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu na vibaya ndani yake, au kutotilia maanani matukufu mengi, mema mengi yanayopatikana katika mwezi huu wa Rajab. Na sisi tumepewa miko, miko tuliopewa Kuna design ya kuipokea miezi kama hii. Hii miezi hii ni marufuku kuingia katika mwezi ukiwa na shahana, ukiwa na magomvi kifuani mwako, ni mushahin. Watu kama umekosana nao, waambie jamani, tusuluhishane. Kama haiwezekani basi tusimamishe ugomvi kwanza, kipindi kitukufu hichi kipite, kwa sababu ni mwiko kuipokea hii miezi na vifundo ndani ya moyo. Lakini pia usiingie na bughdha, acha masengenyo, punguza dhambi, lakini kazana katika ibada. Yani hii si rehma ya Rajab, tunasema utatoka, utatoka. Na leo niongezee kitu kimoja ambacho leo tukifanye sana ndani ya Rajab. Unajua kitu gani? Sio kitu kikubwa kibinadamu, lakini kimungu ni kitu kikubwa, na hili ni jambo kubwa. Dua tu basi. Nasema leo Waislamu, dua zote, mtu yoyote, sampuli yoyote akiiomba inakubaliwa na Allah. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anawapa mpaka wasiokuwa Waislamu wakimuomba kheri za dunia zao, na haya yamekuja ndani ya Qur'an. Narudia tena, mtu si Muislamu hasali sala tano, akiomba Allah anampa, na ameeleza ndani ya Qur'an. Mimi na wewe tunayesali ufikiri itakuwaje? Alafu mimi na wewe ni vipenzi vya Allah na tuna shida, hatujajua kushtaki. Sasa leo nataka tuondoshe zile shida zetu, na umma itakiwa uelekezwe huko. Maombi Mwenyezi Mungu anayependa sana. Yuko mtu mmoja akiongea lugha yake ya Kihindi, anaomba jiwe, Eloi, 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 Eloi. Ile kuomba jiwe akakosea, akasema ya Allah. Mwenyezi Mungu amwambia Jibril, mpe alichokiomba. Akaambia la, alikuwa hakusudia Allah, ameteleza. Ambia kwa sababu ameteleza akanitaja, mpe. Angalia Mwenyezi Mungu. Je, wewe ukiomba kwa kukusudia, ndugu yangu Muislamu, ukaazimia kuomba. Sasa wanawachuoni wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha almubadara. Mwenyezi Mungu ana overtime za kazi anazozitoa. Ukiingia kwenye kampuni, kabla hujaanza kuapply kazi, kuna mambo unauliza, hapa vipi, ziko overtime? Overtime zipo, muda fulani kuna overtime na zote unaruhusiwa kuingia. Unamkuta mtu ule mshahara haumshughulishi, ile overtime ni pesa isiyokuwa na mapatano. Overtime ni kitu muhimu sana. Basi Mwenyezi Mungu anatuchukulia kwa kadri ya akili zetu, ameweka overtime. Sasa cha ajabu, overtime za kampuni zako unazijua, overtime za Mwenyezi Mungu huzijui. Ndio maana brother, usogei mbele, unakwama. Yaani pale kwenye overtime wewe unaacha, unasubiri mshahara, mshahara mpaka kiyama. Hizi overtime ni za kutengeneza mambo ya hapa duniani hapa, na wengi tumeharibikiwa sana. Angalia jua linavyowaka nje. Yaani ninavyokuambia, kuna mtu mdakatonge asipotoka analala njaa, hapo hujaugua. Kuna watu leo wanasafa, ana homa, anaenda hivyo hivyo, hakukaliki nyumbani. Unakaaje? Kwa mfano, hali haikuruhusu, lakini wewe unaye Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu si Muislamu kuwa maskini. Inatakiwa moyoni awepo Mungu na mfukoni iwepo pesa. Huu ndo mpango wa Mungu. Muumini anaenjoy, la tahinu wala tahzan, hana unyonge, hana huzni. Pesa mfukoni ipo na moyoni yuko Allah. Usiwe unakuja hapa mimbari wasema Allah mfanyaji, kaumba jua, kaumba mwezi, fahuwa razzaqu dhul quwwati almatin, ndo anayetoa ruzuku, kasema ataumba vipando, alafu ukitoka hapa huna nauli, unatembea kwa mguu. Mungu mfanyaji kakufanyia nini? Amekufanyia nini? Adwa. Anakuja bedui anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, arabbuna ba'idan nadainahu imma qariban najainahu. Mimi nataka kuomba yeye Mwenyezi Mungu yuko mbali, nianze kumpigia kelele saa hizi, au yuko jirani na mimi nimnong'oneze? Ikaja aya hii, Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Muhammad, mimi siko mbali. Fa inni qaribun, yani nipo karibu sana. Kazi yangu ujibu da'wata da'i idha da'an, nakubali maombi ya kila sampuli ya anayeniomba. Falyastajibu li, kuna sharti kidogo, aniitikie tu. Nikimuita Allahu akbar, Allahu akbar, aniitikie tu basi. Akiniitikia simpuuzi akiniomba huyu. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su, mwenyewe anasema ni nani yule ambaye anaondosha matatizo yalosongwa na misukosuko pale atakaponiomba. Huku kwengine anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni mlivyomuomba Mola wenu Muhammad na sahaba akakuitikieni. Hivyo ni vita vya Badri. Mtume alikuwa anaomba, machozi yanadondoka. Yale machozi wakati yanadondoka, kila saa kilemba chake kinaenda chini, Abubakar anakiokota anamvalisha Mtume, anaomba kinaenda chini mpaka ardhi inakuwa tope kwa chozi la Mtume. Abubakar ni Siddiqi, si Mungu jamanini, lakini anamwambia Mtume, basi inatosha, Mungu kesha kujibu. Mungu kesha kujibu, kwa sababu dua ni kama chakula, na chakula utamu wake tia kachumvi kidogo. Unajua chumvi ya dua ni nini? Chozi. Muislamu, Allah anapenda chozi weye. Hakuna hata dunia nzima tokea imeumbwa kijiji chochote mtume wao aliomba adhabu ila iliwaangamiza. Miongoni mwao Sayyidina Yunus aliwaombea watu wake adhabu, na adhabu ikapangwa siku fulani inakuja, lakini kabla ile adhabu haijaja, hawa watu wakatoa machozi wakamlilia Allah. Mungu kabadilisha system. Yunus mwenyewe alayhi salam alishangaa, haya mambo alioniahidi Mungu vipi? Ambia wapo watu washafanya yao wewe. Yani kama wewe Yunus ulikuwa unajua hivi, watu wengine wamejua zaidi. Shaongea na Mungu, Mungu kabadilisha system. Nani mwenye karama kama Nabii Musa? Mama mmoja na mmewe waambia Musa, tumezunguka tumemaliza miti shamba, waganga tumemaliza, mke wangu tasa hana uzazi, hembu katuulizie kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Alipofika kule akaambia ndio hivyo, mume mgumba, mke tasa, hamna kizazi, waishi tu hivyo hivyo. Anapita mja wa Allah, wali wa Mungu, akakirimiwa na nyumba ile. Anamuuliza mwanamke yule, mna shida yoyote? Ambia shida ipo, lakini haiwezekani. Nabii wa Mungu, Mungu keshamueleza, sisi shida yetu watoto, hatuna mengine, hayo ya dunia Mungu keshatupa. Akaambia mtapata. Ambia we nabii wa Mungu kaambiwa na Mungu mwenyewe. Basi mja wa Allah akajificha pahala akatoa machozi. Mwenyezi Mungu, wewe unapenda chozi katika dua. Ad'uka kama amartani, na mimi ninakuomba kama ulivyoniamrisha. Fastajib li kama wa'adtani, nijibu mwenyewe kama ulivyoniahidi. Innaka la tukhlifu almi'ad, huendi kinyume na ahadi waombao unawapa wewe. Ibilisi kakuomba, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Ibilisi anakuomba, naomba usiniue mpaka kiyama nipoteze waja wako. Na wewe ukaambia innaka anta minal mundharin, kwa sababu umeomba basi nitakuachia. Ibilisi umemkubalia, ndo waja hawa usiwape watoto. Akashusha machozi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila waja wema. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, nani atakayemjibia dua zake muovu kama mimi? Fala taruddanni khaibin khaibatain, usinirudishe mikono mitupu. Anaambia yule mama, nishamaliza dua mimi na nshati ya machozi. Mwezi haujapita mama mjamzito. Nabii Musa anapita, anaambiwa na yule mama, angalia, shajifungua tena, si mtoto mmoja. Wewe umetudanganya, umesema Mungu kasema hatuzai watoto, si hawa. Nabii Musa alikasirika sana, akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, sasa hapa nimefedheheka mimi, inaonekana muongo tena. Akaambia sio muongo, wewe ni mkweli na yale nililosema ni sawa, lakini Musa wako waja. Inna lillahi ibadun futana, Mungu anawaja wenye mbinu na akili. Hao wakaniomba hao siwezi wanasema lugha ya leo, siwezi kuchomoa. Yaani unaweza ukaenda kwa bosi akampa huyu na wewe hakupi, inategemea zile swaga zako umeendaje wewe. Unajua kuomba? Si unajua hata zile barua za maombi application, mpaka unaenda kumtafuta msomi wa chuo, bwana niandikie nataka kuapply kazi. Ile leta ile barua ulivyoiandika wenyewe wakiona sasa huyu mpeni kazi, kumbe hata hujaandika wewe. Andika ovyo ovyo uone pia. Huyu bwana hana lolote, msimpe kazi. Ile barua tu yenyewe, kwa sababu inaenda kwa wakuu, wakiona pia huyu tunamtaka. Utatafuta hati nzuri, kwa sababu unaomba. Na wewe unaomba nini? Unajua kuomba? Basi kuna waja wakiniomba siwezi kuwanyima. Yuko mja kaniomba, kamimina machozi yake, nimempa. Narudia neno langu tena, dua zote zinajibiwa, ile ile ya kwako pia imejibiwa, isipokuwa dua kwa kumalizia hotuba yangu inajibiwa kwa njia kuu tatu. Hebu isikilizie hii njia kidogo. Mwenyezi Mungu ameahidi kwa izza yake na utukufu wake, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu, ukiomba akhera atakupa na ziada, hata kile ambacho hujaomba atakupa. Na ukiomba akhera usiombe mambo madogo. Mtume anasema mkimwomba Mungu pepo, isaluhu firdaus, ombeni pepo ya Firdaus, pepo ya ukazi, pepo ya mitume. Kwa hiyo ukiomba chochote kuhusu akhera anakupa na ziada. Lakini mkiomba chochote kuhusiana na dunia yenu, so hii dunia ina hadaa nyingi, anasema kwanza atapima maslahi yenu. Na Mwenyezi Mungu namuomba asitupe tu, kwanza apime maslahi yetu. Kuna baadhi ya watu Mungu hawapi kwa sababu akiwapa wallahi ndo wazinzi wa kesho, akiwapa ndo mafisadi wa kesho, akiwapa msikitini huwapati tena maisha. Sasa Mwenyezi Mungu utakapomuomba lazima akupe, isipokuwa sasa kukupa kwake kupo kama kufuatavyo. Akitaka kukupa anatizama usalama wa akhera yako. Akiona una makosa na wewe ni wa kuchomwa, anapima maslahi yako. Huyu kuliko nimpe, kwanza nimuondoshee ghadhabu zangu. Ina maana gani nimpe astareheke afu kesho nije kumchoma? Kwa sababu Mtume anasema yule mtu ambaye atapewa kila kitu cha kidunia hana jekejeke wala kutamani, akichukuliwa baadaye akiingizwa motoni sekunde moja tu kisha akatolewa, anaulizwa, ishawahi kupita raha yoyote we katika dunia? Ushawahi kupata pesa? Atasema, ya Rabbi, sijawahi kupata raha maisha, nitokea kuzaliwa mateso mpaka leo motoni. Yani sekunde moja ya motoni ishamsahaulisha neema zote hizi. Kwa hiyo ukiomba kwanza anamaliza balaa zako hizi. Ukiendelea kuomba anazidi kumaliza zile balaa, mwisho utaomba zile balaa zitaisha. Zikishaisha zile balaa unaomba tena, anataka kupurulia, anaangalia kadari ulizokadiriwa. Umekadiriwa wewe ugongwe na bodaboda ukatike mguu, lakini usife. Hii ni dhiki kubwa sana. Amekadiria wewe utakuwa mwanaume sahihi, lakini siku tu ghafla utajikuta si mwanaume wa sawa sawa, utadaiwa talaka. Sasa Mungu kabla hajaujaza mfuko anakuondoshea haya mabalaa. We uoni, we unalawama tu. Tumeambiwa na mashehe Ramadhani dua zinakubalika, mimi sioni, naomba sana hizo sala za Mtume usiku na kesha nazo. Umeomba we sana wewe, we umeomba wewe. Mtu anajifungia ndani ya chumba wiki nzima, mwezi mzima anaomba. Yaani siri ya kupewa uzidishe mpaka useme nina imani hapa juu kule kushakaa sawa sawa. Si sisi tu, wallahi maswahaba ilianza hivyo hivyo mpaka wakatingishika. Mtume walladhina amanu ma, Mtume na waumini wanahoji mata nasrullah. Yani sahaba kaenda kwa Mtume katika vita vya Handak, amefunga jiwe tumboni kwa njaa, anapepesuka, ambia haya mata nasrullah, hiyo nusra ya Mungu tumeambia inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, eti watanusuriwa mitume na walioamini. Iko wapi nusra? Tunakufa na njaa ya Rasulullah. Mtume naye anafunua tumbo lake, yeye kafunga mawe mawili, yani njaa yake kali zaidi kuliko sahaba. Asema ala inna nasrullahi karib, nusra inakuja. Abu Huraira anasema alikuwa akidondoka chini Yani kama mtu wa kifafa, usra, watu wanamwekea mguu. Yani mtu wa kifafa ukimwekea mguu shingoni, ile harufu ya miguu yako anaamka anapata nafuu. Basi watu wanamkanyaga, ndio tiba ya zamani, wanajua kifafa. Sahaba Mtume ana kifafa, ambia wallahi haikuwa kifafa, njaa. Haya siku mbili tatu ajala. Wakaambiwa zidisheni. Maslahi yao ya akhera ilivyokaa sawa, Mwenyezi Mungu fataha lahum barakatin minas sama. Hapo Mwenyezi Mungu akaanza kuwamiminia baraka za mbinguni. Wanafanya mchezo nini? Mpaka wale mabinti wa kifalme wakawa mahausigeli wao. Abu Huraira yuko mezani anakula, anafuta mikono na kitambaa cha hariri, analia machozi, anasema kufunguliwa gani huko? Isije ikawa ndo tunalipwa hapa hapa, huko hakuna kitu. Ambia huko kushakamilika, hizo ni baraka tu hizi. Hivi unaamini kuna kipindi inafikia Mungu anaanza kukufungulia? Wallahi mpaka ukiokota hata matakataka unapata pesa. Kila unalolifanya mambo yanakuwa tiki tu. Wanasema hujakomaa sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiona akhira huna balaa na mitihani aliyokukadiria hapa umeiondosha kwa dua, kwa sababu la yaruddu alqadar illa bidua, kadari siku zote zinarudishwa na dua. Sasa ukiondosha hii mitihani huna, unamuomba Mungu. Sasa anataka kuondosha balaa zako mbinguni, akuta zishaondoka. Anataka kukuondolea mitihani na kesi zako, anakuta huna. Kilichobakia nini? Ni kupewa tu. Ndio pale utakuta rakaa mbili zako zina thamani. Unasema wapo watu sijawahi hata siku moja kumwomba Mungu asinipe. Yani wewe ndio unaanza kuingia kwenye yale mafungu ya dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukisoma mara 110, basi lolote uloomba ndani ya masaa 12 lazima upewe, unaliona unapewa. Na ukimwombea mtu anapewa, kwa sababu wewe tayari ushavuka hiyo linki, una martaba ya hali ya juu. Anayemsalia Mtume mara 100 kwa siku ataondoshewa shida 10. Wallahi unafanya kuzihesabu hii na hii na hii na hii na hii zimeondoka. Yani unaingia kwenye ahadi kwa sababu umekwenda na target. Wewe umemshiba Allah vizuri, imani inaokoa. Sasa hizi dua hizi kuomba zina mlolongo wake, na hizi dua kuna kipindi ukiomba lazima uwe unaelewa Muislamu, uwe unaelewa. Si kwamba haya tunayoyafanya kila siku yanaenda mbinguni. Kakwambia nani? Hizi sala zote hizi za wiki nzima zote muallaqun baina sama, zimetundikwa hapo, zinapanda siku moja tu. Unajua siku gani? Alhamis. Alhamis Mtume anapenda kufunga, akaulizwa kwa nini siku ya Alhamisi unafunga? Ambia kwa sababu ni yaumun tu'radu amalul ibad, matendo, dua, sadaka za watu siku ya Alhamisi ndio yuftah abwaba sama, zinafunguliwa. Sasa na mimi nasindikiza na somo nitajike, kumbe leo amefunga. Kwa hiyo anayeomba Alhamisi dua yake ipo karibu, lakini sasa kuna matatizo mengine hayasubiri Alhamisi. Wewe una kesi, kesi yenyewe Jumatano, Alhamisi bado. Sasa nataka haraka haraka hizi ripoti zijibiwe. Fihi nafahati, ndo kuna ile mida sasa ya ofa baada ya sala ya faradhi. Ukiomba dua pale haisubiri Alhamisi, moja kwa moja inatoboa. Kati ya adhana na iqama, ukiomba dua pale pale moja kwa moja inatoboa. Siku ikinyesha mvua, kila tone moja linashuka na malaika, ukiomba dua pale pale inatoboa. Lakini kipindi kama hiki cha Rajab, ukiomba mamia ya dua hayasubiri, yanakwenda, na dua yake inakuwa si dua kama ya miezi ya kawaida. Sasa imeingia hii Rajab, tuvune Waislamu, tuondoshe matatizo yetu, tunamwomba Mungu atakabali dua zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.